Mchakato wa kuiondoa Kenya kutoka mkataba wa Roma ukishika kasi, Joyce Chepkemboi ana matumaini mapya baada ya miaka 6 ya mfadhaiko. Miaka 6 iliyopita, kufuatia ghasia za baada ya uchaguzi, genge la watu walimvamia Joyce na mumewe nyumbani kwao Molo. Mumewe hakubahatika, alifariki. Joyce naye akaachwa na majeraha mabaya ya moto. Leo lakini ana matumaini mapya baada ya mfadhili mmoja kujitokeza kugharamia upasuaji wake katika hospitali ya Kenyatta. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Joyce Chepkemboi mwenye umri wa miaka 28 anapiga gumzo na wagonjwa wenzake kwenye wodi ya wagonjwa walioteketea. Tunapomkaribia, Joyce ana makovu ya kuteketea usoni na hata mikononi, uso wake ukiwa umekunyata, ila sio kwa mapenzi yake. Kisa chake kikiwa kumbukumbu tosha ya ghasia zilizozuka baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 2008.
Sikia tu sauti, "Keti chini." Nikakaa chini tu. Mzee akashikwa, akatolewa nguo zake zote kama mtoto na kukatwa one by one, pieces by pieces, na kutolewa siri yake ya ndani na kukatwa shingo. Nikiona tu. Na hawa walikuwa wameakisha moto katikati ya nyumba. Sasa nikatumbukishwa hii uso, yaani nilichomwa mpaka sijisikii tena.
Wengi walikata tamaa ya uhai wake, na pale miili mingine kwenye kijiji cha Loliani eneo la Molo ilipokuwa ikizolewa, naye pia akaokotwa na kupelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti. Maumivu ya kuteketea kwake yalimpoteza fahamu na kutojielewa, lakini baadaye kuinuka dakika chache kabla ya kutayarishwa kwenda kuzikwa.
Nikatwa shingo upande hii na upande hii. Ni Mungu, hii ni Mungu. Lakini nilishukuru Mungu tu kwa maana nilikuwa uhai.
Akafanyiwa upasuaji wa dharura ili kumrekebisha na kumwacha abaki hivi, akituambia kuwa uso wake ulikuwa hauangaliliki. Sasa Joyce yuko katika hospitali kuu ya Kenyatta baada ya kupata simu kutoka kwa mfadhili aliyejitolea kugharimia upasuaji wake, jambo lililomfurahisha mno. Hivyo basi anajiandaa kupelekwa kwenye chumba cha upasuaji, ikiwa safari itakayobadilisha maisha yake abadan.
We're trying to use normal tissue to replace the scar tissue on her cheeks. So that will enable her to close her mouth and to close her eyes so that she can at least have that normal function of her face again.
Saa ikiwadia na madaktari wote kuwa tayari, upasuaji wake wa kadri saa 4 umeanza, madaktari wakisema kuwa huenda wakarekebisha uso wake, lakini hadhi yake itashuka kufuatia unyanyapaa aliokumbana nao. Hii ni hatua ya kwanza ya kujaribu kurekebisha maumbile ya Joyce kama alivyokuwa kabla ya mkasa uliotokea, lakini kulingana na madaktari wanaomshughulikia, huenda uso wa Joyce usiregee kama ulivyokuwa kabla ya ajali hiyo. Saida Swaleh, KTN Leo, katika hospitali kuu ya Kenyatta.